Alikuwa tu amewekwa kwa support in life machine. Ni kujishikilia tu, alikuwa anajishikilia kwa moyo. Huyu mtu alikuwa ameshaamua ni kuenda, ni kuenda. Juu ya alikuwa tu amewekwa kwa support in life machine. Ni kujishikilia tu, alikuwa anajishikilia kwa moyo. Huyu mtu alikuwa ameshaamua ni kuenda, ni kuenda. Juu ya laana ya Wakenya. Alienda hiyo, hata mimi nafikiria alienda it was it last week ndio alienda. Alikuwa ameshaenda kusalimia baba. Kusalimia baba mbinguni. Hiyo ndio alienda hiyo day. Leo ndio wameona wakuja watudanganya ati amekufa leo. Juu hii serikali imeishi kuwa ya uongo na uongo. Hizo ndio vitu zenye wako nazo kwa hii serikali. Hakunanga ukweli yenye wanaweza ongea. Instead wakuja waseme mtu alikufa kitambo, waseme ni Wednesday, wanakuja kusema Friday. Na mtu alishakufa kitambo. Ni venye tu alikuwa amemweka kwa hiyo support in life machine. Hiyo ndio kitu yenye walikuwa wamefanya. Kwa hivyo Chebukati, tusemeni alienda mapema. Chebukati alikuwa ameshaenda kutangulia kuvisit baba binguni. Akina nani wakamkaribisha, wakamwambia enda kwa shetani. Hiyo ndio kitu yenye walimwambia akina Rex, juu ni mtu mwenye amesumbua Kenya. Sasa hizo ndio vitu zenye tunasema watu wenye wametusumbua, Mungu hajawahi lala Ruai ama Kayole. Kuna watu wengine tunataka hapa hivi wakianzishwa waanzie kuenda sasa, wakienda waanze kupumzika. Mimi hata naomba hawa watu waanzie tu kupumzika hii wiki inakuja, one by one, waanze wakiendanga. Jua watu, kuna watu wako na ukabila, kuna watu wanadanganyana, kuna mtu anaanguka AU akuje tena afanye watu wakufe. Tumechoka, tumechoka na hizi mambo za hawa watu,
Nani huyo?
Summarize.
Taja jina yake.
tumechoka za mambo za hawa watu.
Umeguza mbaya. Hapo na umeguza mbaya.
Jua hawa watu wanafanyanga vitu zetu zinapotea.
Chebukati ya kufanya nani? Kibaki ya kufanya watu wakupe. Uhuru ya kufanya watu wakupe. Hebu toka hapa bana.
Juu hii maisha imekuwa kitu ingine mbaya sana.
Tafadhali, wacha kuchokoza watu roho hapa. Hebu toka hapa tafadhali. Toka hapa.
Maisha ya hawa watu, hii maisha imekuwa mambo ingine.
Wewe unakaja, wewe toka hapa.
Juu hapa hivi, angalieni penye nation iko.
Unaongea mambo gani hapa?
Spika amekasirika.
Hebu angalieni nation kwenye iko.
Kibaki watu wakukupa. Uhuru Kenyatta watu wakukopa.
Angalia penye nation iko.
Ati hiyo mnataka juu, enda ukae kwa plot yenu huko. Kuja kugota gota hapa.
Umesikia hapa hivi nation penye iko.
Enda ulale kwa plot ya mama.
Ukisikia hao watu wenye wamebaki, unaona watu wenye wamebaki penye wako, tuachaneni kusumbua.
Tuko serious hapa ni Kenya sasa hivi. Hatutaki utoto. Hebu leta microphone.
Wewe ngoja nimalize kuongea.
Nakupiga ngoma sasa hivi. Toka. Ngoja, unangoja nini? Enda kwa ploti.
Mimi kama mtu naitwa Kagikuyu.
Unajua unaongea mambo inatuuma.
Mimi kama Kagikuyu.
Watoto wetu wamekufa juu yenu.
Mimi kama Kagikuyu, ukiangalia penye nation imefika, mimi ni kusema,
Bado unakuja kungeke ngeke hapa.
mimi kitu yenye mimi nasema kama mtu wa Kagikuyu, mimi kitu yenye naongea ni high time hao watu wenye wameamua kutusumbua.
Unasema baba amekufa. Kagikuyu gani?
Juu God life penye imefika, penye life imefika, ni hao watu watuondokee.
Hata kwenu mtu akienda kutafuta kazi. Kuna wezi wanakuibia mpaka underwear na nini na ni mtu wa mjengo.
God penye umefika, hao watu watuondokee. Hao ndio wamefanya corruption hii Kenya imekuwa zaidi. Corruption imekuwa ikitusumbua, na ndio vitu zenye tunasema maisha imekuja imekuwa ngumu.
Hata mtatubebea raundi. Utaikula kwa viusasa. Utaiona kwa viusasa.
Angalia the hard penye life imefika, life ya penye hard imefika saa hizi, maisha imekuwa ngumu, na ni ukweli venye hapa hivi Kamau alikuwa anasema life imekuwa ngumu.
Hatu convince.
Angalia kununua unga saa hizi imekuwa ni ngumu.
Hakuna venye kuconvince. Hiyo imeenda ikiendanga.
Labda mtu mwenye anakuja kuongea hapa ati akisijui ana support mtu, yeye hajui penye maisha iko, yeye hajui uchumi ya mtu penye iko, yeye hajui uchumi penye iko.
Sali support Kibaki. Sali support Kibaki.
Huyo mtu uchumi hajui penye iko.
Sali support Kibaki. Unataka support wewe.
Huyo mtu kitu yenye anataka kwa maisha yake, yeye ni akipata mbao, yeye akipata tu mbao aende akunywe pombe.
Wewe peleka ujinga yako huko. Peleka masani yako hata wao vijana kipara.
Hiyo ndio kitu yenye ako nayo.
Boda.
Hakuna kitu ingine anafikiria penye maisha iko.
Mimi nimetravel hata place zingine. Sina baba, sina mama.
Hajui penye maisha iko,
Na niko msituni. Hata nashindwa niambie nini hapa.
hajui maisha ingine penye iko.
Asma, Asma, masi masi.
Because hii life mkiangalia nyinyi, hao watu wanaumiza hii Kenya, wameleta ukabila, imekuwa hii Kenya ukabila kila siku.
Unajua wote tunachokozaga
Saizi hakuna penye Mkenya, hakuna penye Mkikuyu anaweza simama ationgee na Mjaka. Wanaleta tribalism. Na ndio tunasema viongozi kama hao watuondokee. Mimi naomba tu kwa Mungu kila siku na mchana, viongozi kama hao wakufe tu, wafuate Chebukati kwenye hapo. Kwenye Chebukati amewekwa kwa hiyo fridge. Because maisha haiwezi fika penye iko juu ya hao watu.
Ukiona Gachagua amefukuzwa, tutumie akili yako. Ambia watoto wako maploti, tuwatumie akili yao.
Watumie maisha penye imefika. Life imekuwa hard penye hao watu wamefika.
Ama wana vulangata.
Life imefika imekuwa hard juu yao. Hatutaijifinyilia tena kwa kona tukose kuongea ukweli. Tutaishi kuongea ukweli. Na mimi kitu yenye tunaombanga ni kwa Mungu, hao watu watuondokee, wakufe tu. Hata mazishi yao tusikie inatangazwa kesho.
Tunasema baba akupe. Si ulisema ile siku.
Sasa shosho yako natakupa kesho.
Watangazwe tu.
Nyinyi ndio next.
Watangazwe tu. Juu maisha penye imefika, maisha imekuwa ni ngumu.
Kwanza wasapere one by one, wale wa ploti, wale waiba wa shamba, ndio next next next, wale piga kura.
Hakuna penye tutafika tukuwe tunasumbuliwa. Hatutaifika tusumbuliwe na tribe kadhaa.
Wanakuanga Lang'ata hata
Leo ni Mkikuyu anatusumbua, kesho ni Mkalenjin anasumbua, Mjaka ndio anasumbua. Tumechoka na ujinga kama hizi.
yes, matter serious.
Wachaneni tutokee, tujue God yeye ndio kila kitu. God tukimwomba atatuwekea viongozi wazuri. Na ameanza kuzima one by one. Ameanza kuwazima wenye wanatuletea corruption. Ameshazima ya nani? Chebukati. Na ataanza kuzima wengine.
Aliwapea pasa ama
Ataanza kuzima watu wengine hivyo kwa hivyo. Sasa wachaneni niingie another next to another level. Hii Mount Kenya, wachaneni kuongelea Mount Kenya venye mnaiongelea hivi.
wewe Mount Kenya kwanza ni wakora.
Mount Kenya kila siku mimi naona inapigwa vita, inapigwa vita venye haifai.
Na simuende muipende. Muliweka CCTV.
Inatumwa kutumwa venye haifai.
Ah ah.
Mimi naona Ruto penye imefika, Ruto imefika unaamua.
Mtu zote mimi na yeye. Anaongea vitu zingine ni kama hajaona, yeye anakaa tu hapo.
Ruto imeamua.
Mimi nimetembea mpaka uko ni wa kabila huko ndani. Kwanza ni mtoto wa kabila.
Ruto imekuwa umeamua kutumana Central mpaka George Koimburi akuwa anashikwa.
Mtoto wa mkabila Kigoza Kigoza.
George Koimburi ni mtu mwenye anajua anatetea mraia.
Wewe tuambie Goza Kigoza. Unajua Sheng?
George Koimburi anatetea mraia venye iko.
Unajua Sheng? Unajua Sheng zile za mahombo?
George Koimburi anatetea mraia.
Dakika 2 tuone kama
George Koimburi anatetea mraia penye imefika, lakini hata kesi yake ikipelekwa kotini na alishatoa ganji zake akalipana, bado juu tena alirudi kwa hiyo kotini tena, bado CID inaendelea kumfuata. George Koimburi alikufanyia makosa gani Ruto? Tunataka tu kujua George Koimburi alikuguza wapi? George Koimburi alikuguza wapi Ruto? Ndio uamue kumkimbiza hivyo kila siku.
Si ni mtu wako. Unaingiza mbona usemi Raila Amolo Odinga?
Mpaka kotini unatumana CID wamkimbize.
Mbona usemi Raila?
George Koimburi anakimbizwa mpaka kwa CID.
Mbona usemi hata babu hapa? Nasema tu lugha yako, wewe toka hapa.
Hakuna kitu yoyote. Yeye aliongea ukweli ya pesa zenye ulienda kupakana huko AU.
Sasa
Yeye aliongea ukweli yenye inafaa. Wewe ulienda kupatiana hongo kwa mapresident wenye wako AU. Hizo ndio vitu zenye ulifanya. Ndio umefanya mpaka George Koimburi akaongea ukweli kitu yenye inafaa. Ukaamua kuangusha George Koimburi.
wewe ulikuwa ukipeana.
George Koimburi akaanguka.
Ulikuwa ukipeana.
Sawa, mimi sinanga
Umetoka kwa mpigo zako huko na kuja hapa. Hii ni kitu serious. Sio kitu kushika hapo ndio onekane. Kuna mambo ya siasa inakuwa serious. Wewe.
Mi nauliza swali hivi kuliko hii swali huyu jamaa na ana concentrate about AU vile pesa ilipelekwa huko. Ya kwanza mi namuuliza kama ulikuwa tu
Ndio sasa.
sasa yeye ndiye ameleta
Mimi naongea.
Ni sawa, acha wamalize tu.
sasa kama iliisha.
Wacha nimalizie. Sasa mimi kitu yenye nasema George Koimburi penye huko. George Koimburi, mtu aachane kukukimbiza hivyo. Ruto si mtu wa kukukimbiza. Wachana nao watu. Wachana nao watu George Koimburi. We hii government kama ni hivyo endelea kuitwanishanga makosa penye imefika. Wachana nayo. Na uachane na mtu asikusumbue George Koimburi. Na Ruto achana nikuambie, utaangalia nini Sugoi. Na sikuogopi Ruto sasa. Ruto sitakuogopa. Hivyo venye umekuja umedanganyana hapa ati sijui nini na nini. Uongo yako tumechoka nao na sikuogopi kama nini Kagikuyu.
Wache usiku aongee ndo asisumbue.
Haya. Nimesikia jamaa. Asante sana. Wana spika. Tuko na huzuni lakini tena bado tuko na furaha katika nchi yetu ya Kenya. Maanake tuko na huzuni na bado tuko na furaha. Kenya wanasherekea. Yaani since kumekuwa na electrical commissioners, tunaanza na Tibu, na nani na Kivuitu, tunakuja kwa Hassan. Leo tunasherekea Chebukati. Nilisema tangu hapa kwa bunge pale kwa kiwanja, wakasema mimi nadanganya. Nilisema Chebukati amekufa, wakasema mimi ni propaganda. Usiku wa manane alisema Chebukati amekufa na wataki kusema, wakasema mimi ni mlevi. Chebukati amekufa ama hajakufa? Si amekufa ama hajakufa? Si amekufa. Nimeona leo town city center watu wanasherehekea kidogo, lakini celebration inakuwa kidogo, lakini tuna Mungu. Lakini wewe Kisumu naona mpaka ameshawekewa mpaka coffin. Tenda wema, nenda zako. Ukitenda wema Hakuna kitu muhimu katika hii dunia. Ukiona mambo ya uongozi inaelekea, unaona mpaka watoto wa watu wanaafa na wanakufa, huwatakii maneno mema, wanakufa na we mwenyewe pia. Mimi nilikuwa nashindwa siku moja, wakati alikuwa anatangaza makura wakiwa na hata Hassan, both of them mpaka Kivitu na Sindogo walikuwa na kunyonga chai kwa nyumba yao kweli, ati wameshafanya kazi, ati sasa wanakula poa, ati wamefanya kazi. Na sasa matiaga zinalia, mambo inalia, ugonjwa iko kwa mwili yao. Kenya inafaa inyoroshwe sahi. Hii upuzi, maana hii upuzi, na kuna mtu anayekuja kuinyorosha, mtu anayekuja kunyorosha. Lakini Chebukati celebration yako hiyo nayo usiku wa leo yako hiyo naye leo hiyo leo usiku wa leo sherekea. Chebukati usiku wa leo amesherekea. Nimepigwa tear ya kutosha, nimevunjwa mguu ya kutosha, watoto wetu wamevunjwa mguu ya kutosha, lakini leo iko poa. Timu kama usiku wa manane niko na furaha. Chebukati sasa hata sikupe akupe akikufanga hata hiyo mwili sisiko haraka iletwe. Tungeomba serikali ilete kila pembe izunguza mpaka Mombasa, mpaka huko, mpaka huko, ipeleke huko bahari, tupe huko.
Na ianguke chini pia.
Juni mwili chafu hiyo mwili. Naomba serikali mwili ya Chebukati, mimi kama usiku wa manane, chukueni mwili ya Chebukati, zungusheni kila pembe za Kenya, mpeleke Kisumu, peleke Migori, peleka waka wale watoto walikufa, alafu muende mtupe huko kama Osama bin Laden, kwa sababu Yesu mtu. Hata watu walikuwa ni Chebukati. Naomba serikali William Samoei Ruto, hata kama alikutangaza, lakini yeye ndiye alikuwa na makosa juu tumbo yake alikuwa njaa.
Dunga yeye kabisa. Dunga yeye.
Alikuwa njaa lakini hajakula.
Dunga huyu.
Sasa yeye nataka mtuzungushie kila pembe ya Kenya na celebration, alafu uende mtupe huko kwa bahari. Wewe sio mtu wa kuzikwa, sio mtu wa kuzikwa. Chebukati sio mtu wa kuzikwa, ni mtu kutupwa kwa bahari huko. Mimi kama siku manane, Chebukati ni mtu wa kuzikwa kwa bahari huko.
Ama ziko kwa.
Ndio hiyo laana isiturudie, maana akizikwa tena kwa kaburi bado kwa hiyo mbegu itakuwa tu hiyo mbegu itamea. Asante. Haya, bado bado. Ende Baba Mtakatifu Raila Amolo Odinga Wampeni, bado wa Kenya wanakuhitaji, wametega sikio lao, manake wale wanakungojea, wanakungojea useme kitu, hata mambo mawili tu.
Seme kitu.
Siku manane wanatembea wakisema baba atakuja lini? Nao pia mpaka baba nataka kuambia mpaka wale mpaka mashetani sasa wanakungoja, kwa sababu wewe ndio mkombozi katika taifa letu la Kenya. Ukisema maswali mbili itatendeka, ukisema jambo mbili itatendeka, ukisema jambo tatu itatendeka. Nawashukuru, lakini bado nitarudi baadaye.
Asante. Na niko na maneno mawili. Kwanza kuhusu kifo ya Chebukati. Ya pili ni kuhusu ile jambo ambayo mheshimiwa yule ametoka alikuwa anazungumzia kuhusu kuanguka kwa Raila na yule mbunge wa Juja vile amefanyiwa. Nataka kuenda kwa kifo ya Chebukati. Kifo ya Chebukati naweza sema kwamba ni Mluhya mwenzangu na ni Mkenya mwenzangu, lakini ninaweza furahia Kifo chake, hata kama kifo sio kitu ya kufurahia. Chebukati, sijui kama wengine pia waliumia jinsi vile niliumia. Chebukati alifanya nikalia machozi. Nililia machozi nikiangalia kwamba aliweka tumbo yake mbele na kuangalia kwamba anaiweka Kenya wapi. Akaweka tumbo yake mbele. Tukawa na commissioners wale walisimama na wakasema kwamba wao watasimama na ukweli. Mkikumbuka kulikuwa na Cherera 4. Wale walisimama, tuko na commissioners wa 7. Watatu walisimama, wakina Gulei na Chebukati walisimama pande moja watatu. Alafu Cherera na wenzake walisimama kando wakiwa wanne. Wakati Chebukati anatangaza huku na Cherera 4 wakawa wako Serena. Nataka kuwahadharisha commissioner yeyote ambaye atakuja baada ya hapa. Hii iwe funzo kwa wengine. Usiweke tumbo mbele na uuze Kenya. Kivuitu walifanya hivyo hivyo. Kivuitu alikufa kama hana nywele kwa kichwa. Baada ya miaka miwili na miezi miwili, miezi kama 7. That's the same way Chebukati pia amekufa baada ya miaka miwili. Kuna watu Kenya hii ama kuna watu kwa hii dunia ukicheza na wao unakipata. Sitaki kusema ni nani, lakini tumeona kunao wale wayafaa sana, vile mheshimiwa mwenzangu alisema hapa kwamba watie kichwa chao maji kwa sababu wengine washanyolewa. Chebukati ni ukweli kwamba alikufa, sio sahihi. Serikali ilijaribu sana kuficha kwamba wataweka aibu yao wapi, wakitangazia Wakenya kwamba Chebukati amekufa, lakini walishindwa kuificha zaidi. Chebukati hajakufa leo, Chebukati alikufa kitambo. Wamejaribu sana kutufunika, lakini ikafika wakati sasa lazima waitoe kwamba Chebukati amekufa, na ni leo wameitoa. Hata kama Chebukati alilipwa bilioni ngapi, leo hii hatatumia hiyo bilioni zake, zimeenda kama bure. Na hata kama italiwa, italiwa na sisi wenye tutaenda kwa matanga, kwa sababu Bungoma na kwetu Kakamega ni karibu, nitafika.
Ruto bende donge yudo kae.
Nitakula ugali, nitakula nyama, nitakula wali kwa hiyo pesa yenye alipewa ambayo haijamfaidi. Nataka kuambia yule alisema kwamba hotea, ajue kwamba hotea yake amekiona kwa Chebukati, naye pia kichwa chake atie maji. Nikitaka kurudi kwa mandugu zetu wa Kikuyu, mmesherekea. Nimesikia mheshimiwa mwenzangu hapa amesema kwamba Raila pia atakufa. Ni sawa, sherekea kwamba Raila alianguka na atakufa, na hata wewe utakufa. Lakini yule jamaa wenu wa Djibouti ambaye alishinda, ni nyinyi mtakuwa bado wa Kenya ama mtaenda Djibouti? Na kuna siku mtatuhitaji sisi kama wa Kenya, ama mtaenda Djibouti kutafuta msaada wa Djibouti tuwasaidie kuokomoa. Kwa sababu wakati Raila anataka kukua chairman wa AU, sio Raila ambaye ni Mjaluo, lakini Raila ambaye ni Mkenya. Unashangilia ukisema kwamba Raila heri jamaa wa Djibouti kuliko Raila. Alafu kesho unasema kwamba Raila akusaidie kutoa shida ambayo uliweka kupitia Chebukati ambao amekufa. Chebukati ameshakufa. Ruto wenu wamebaki. Saa hii sasa sio Ruto wenu, nataka Raila akuja wasaidie. Mbona msiite jamaa wa Djibouti akuja wasaidie? Kwa sababu Raila ni mbaya. Raila ni mgoroki. Jamaa Djibouti ni mzuri. Wa Djibouti wakuja waokoe wa Kikuyu wakati Ruto anawafinya. Mimi sikuwahi penda Ruto na sijawahi fikiria hata kupigia Ruto kura. Na kwa sababu ya kile nimeona juzi wakati Raila ameanguka, Raila ambayo sio Mluya wetu, Raila ambayo ni Mkenya tu, ninashangilia kwa sababu ni Mkenya. Wakikuyu wanacheka wakisema kwamba ameanguka. Wakituhitaji sisi kesho, Wajibuti wakuje wawasaidie kutoa Ruto uongozini. Mimi mwenyewe Mluya nitapigia Ruto kwa sababu Ruto ni Mkenya. Wajibuti wakikuja kusimama hapa ndio nitapatia Mkikuyu kwa sababu huyo ni Mjibuti.
Asante sana.
Umeongea vizuri, tutapatana tu kwa debe na kura tutamata.
Chebukati kuna huyu Mmasai mwenye alimpiga na rungu kwa kichwa. Ledama. Ledama, lakini mimi nasema ile rungu ili affect Chebukati. Hiyo rungu tu ili affect Chebukati. Kabla laana za Wakenya ziendee Chebukati, alikuwa ashapigwa kwanza na rungu na ikamuaffect. Kumaanisha Chebukati hata akiwa anapitia hiyo maumivu yote, Eldama Lakini hiyo rungu yako bwana, tunatakana tu tukaifanyie kwanza uchunguzi, tujue ilikuwa imebeba nini. Ndio tunawaambia acha, unaona hawa Masai mchunganege na rungu zao. Masai akikupiga rungu tu, wewe utaenda, si amesha, unaona Chebukati ameenda kwa mchanga sasa. Kwa hivyo ile kitu sisi tunasema hivi, Chebukati tumbo yake na tamaa ndio imemmaliza. Unaona? Tukiangalia kama ule IEBC ule mwingine mwenye alikufanga anaitwa nani? Anaitwa Kivuitu. Kivuitu ni tamaa na tumbo ndio ilimuua. Kwa hivyo hapa Kenya ukijaribu tu kuiba haki ya Mkenya, mchanga imekuangalia. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Chebukati yeye ameshakufa, yake imesaulika, zile mabilioni alikuwa amepatiwa, hakuna kitu amesaidika nazo. Hizo ndo zinaenda kutumika kununua jeneza lake, ndo zinaenda kutumika watu kukula, na wenye wanaenda kukula sio wenye walitafuta. Kwa hivyo chenye umepata kwa njia mbaya kinaenda na njia mbaya, njia mbaya. Alipata kwa njia mbaya, Wakenya wamekufa, Wakenya wengine hata anafuata tu nyuma. Tukiangalia kina Baby Pendo wako hapa. Naona tukiangalia Wakenya wamekufa, vijana wadogo, wanadada, kina mama, watu walikuwa wanachomewa manyumba nini. Sasa Chebukati yeye ni kama tu anafuata nyuma, lakini kuna wenye walishakufa mbele. Na ndio unakuja unapata, nimeuliza swali, sasa hii ni kusherekea ama ni kuomboleza? Yaani tumeshindwa. Unaona? Kwa sababu ukiangalia chenye Chebukati amefanyia watu, surely ni uchungu sana, ndio ni Mluhya mwenzangu. Lakini mimi nasema hivi, mwana IEBC mwenye anaenda kukuja, I learn from Chebukati na Kivuitu.
Kabisa.
Learn from Chebukati na Kivuitu.
Na Isaac pia ni mlemavu.
Naona Isaac anatembelea wheelchair. Yeah? Na bado wengine ndio waliendanga exile. So ile kitu yenye iko, wewe ambaye unakuja, usidanganyike na mabilioni. Usiitwe kando kwa bedroom, uambiwe tunakuchekeshea hii. Usionyeshwe sijui nini. Wewe tendea Wakenya tu vizuri. Maana usipowatendea barabara ni ile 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 tu ya Chebukati na ya kina nani Kivuitu. So kwa hivyo mimi nasema hivi, ile kitu yenye iko ukiangalia by the way, unaona hii Kenya, as long as tu umekuwa tu mtu mbaya, hata sikulikuwa na mtu anaitwa Waweru Mburu. Waweru Mburu vile alikufa, uliona hata MP akienda pale? Hakuenda pale. Maana as long as wewe tu uko against tu, unaona? Hakuna hata Chebukati matanga yake sijui hata sijui hata baba Raila ataenda pale kweli. Sijui. Lakini Raila mimi naona tu akienda bado, unajua Raila anakuanga wa kusamea. Unaona? So kwa hivyo mimi nasema hivi, nikitoka kwa Chebukati nataka niseme hivi. Nimeona Gachagua, nimeona Eugene Wamalwa, nimeona na Kalonzo. Ati wanasema wanaita Raila kuja wasaidie. Sasa mimi nikijiuliza, Kalonzo yeye alikuwa amejitoa anataka kusimama president. Sasa hii Kalonzo amevua ile kiatu, anataka Raila kuja wasaidie. Ukiangalia mtu kama Gachagua, ati Gachagua anasema ati wanapanga ati walete Raila ati wakuje wasimame na yeye akuja watolee Ruto. Bwana, wacha niwaambie, huyu Ruto ni mtoto wa kisiasa wa Raila. Na Raila ni miaka mingi amepigana atoe hii kiti kwa mikono ya watu wa mlima. Na tayari ishatolewa. Kwani Raila ndo atakuwa mjinga tena aenda apige Ruto arudishe hii kiti mali alikuwa anataka itolewe? Bwana, mwache kutupima wazimu bwana. Hii kiti ilishatolewa na Raila, furaha yake ni ile hii kiti itoke kwa mikono ya mtu wa mlima. Maana nakumbuka tulikuwa na NASA. NASA ilikuwa inasema NASA hao. Ilikuwa inasema hii kiti izunguke Western, Nyanza na wapi? Na Coast. Sasa tunataka mahali izunguke huko, ati wengine wanakuja kusema bwana Kalonzo, wewe kama ulipotea njia ulipotea. Unaona? Mimi ile kitu mimi nasema Eugene Wamalwa, kama wewe uko unafikiria Raila atakuja kuwasaidia, hiyo ni ndoto ya mchana. Ni ndoto ya mchana. Hii kiti tulishachukua na hatuwezi irudisha, na tukirudisha tutakuwa wajinga. Na wacha nikuambie, watu wa mlima ni wajanja sana, wanajificha ndani ya makabila hizi zingine ili hii kiti warudie. Sasa sisi tuanze kupiga Ruto. Wacha niwaambie bwana, kama kitu imetolewa mahali, lazima tujiulize hii kitu vile imetolewa huko na wao wanakuja kujificha ndani yetu. Msikubali bwana.
Ni kama fisi ingie katikati ya mifugo, itakula imalize bwana. Sasa fisi ni Gachagua, fisi ni hao watu wa mlima. Mliona juzi tu mambo ya AU, vile hati baba ameanguka, watu walikuwa wanasherehekea na wapi? Si ni Wanyeri? Na Gachagua anatoka wapi? Si anatoka Nyeri, eh? Gachagua amevaa ngozi ya kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu. Anaongea mazuri kwa mdomo lakini ndani ya moyo anasema wacha tu wajaribu waingie box yangu, nitawararua, wewe.
Nani anasema?
Gachagua anasema tu mjaribu muingie box yake, jaribuni tu muingie box ya Gachagua, ndo mtajua yeye amevaa ngozi ya kondoo kwa maneno, lakini ndani ya moyo hey, wengine mtapelekwa Kamiti, wengine sijui mtapatikania wapi. Kwa hivyo lazima tujichunge ni nini tunafanya tunapoenda kupiga kura. Thank you.
Wazi, sitaki wafiche. Zoea Kikuyu kwa serikali. Wanatoka saa yenye wanataka na wataingia saa yenye wamefeel kuingia. Kwa sababu number one, financial ya campaign ni wao. Media ni wao. So numbers ni wao. Muko na nini?
Banks ni wao.
Bank ni wao. Muko na nini? Biashara ni wao. Magari ni wao. Radio ni wao. Nyumba ni yao. TV ni yao. Nini mwenye mko nayo? Nauliza nyinyi mko na nini ambao mnataka kutoa Mkikuyu? The second person ambaye ninaheshimu hii Kenya ni Mkikuyu, ni Mkisii. Kwa sababu ukienda kwa Kisii wamejipanga vilivyo. So wewe ukipiga kelele sisi wataka, my friend, narudia nikisimama hapa na ninarudia tena, kura ya Wakisii ni wachache, lakini kuna muhimu zaidi kwa sababu wanajua mahali ya kuplace kura zao. Sasa tuende kwa ODM, wenye wanapiga Sifuna si ni Wajaluo tupu, ambao ni sycophant, ma girlfriend ya chama ya kuwapanda kufuata tu watu kolela kolela. Mimi nazungumza kama Mjaluo wa Suna East constituency kwa ward opposite sub location. So nikizungumza nazungumza kwa sababu upuzi ambao tumefanya miaka nenda miaka rudi. Nataka kusema hivi, kwa nyumba ya Prime Minister Raila Amolo Odinga kuna Mjaluo ameoleka. Ni Mkikuyu na Muritia. Wewe uko wapi ambao unasema Raila hataki wa Kikuyu? Umesikia wapi? The main sponsor ya Mheshimiwa Prime Minister ni Kikuyu namba 1. Then the second person Mheshimiwa Ali Hassan Joho. Wewe uko hapa ati Raila amesema hataki uongozi wa Kikuyu. Na alikwambia wapi? Rafiki ya Raila Odinga wa dhati ni SK Macharia. Umesikia Mjaluo Nyango Otieno Wafula? Umesikia wapi? Ukiwa kwa media yale unafikiria Raila Odinga fikiri. Raila Odinga atatoa Kikuyu. Wewe unafikiria Raila Odinga, my friend. Raila Odinga sio mwende wa simu. Hadi ile siku nasikia Raila Odinga akisema hataki wa Kikuyu. Hiyo ndiyo ninaamini. But Raila Odinga mmoja prime minister ambaye naamini. My friend, rafiki wa Kikuyu ndio nimekusabia kwa Raila Odinga hakuna Mjaluo wala Mluya ameoleka. Fidel alioa wapi? Mke wa kwanza alikuwa ni Njeri. Kwani alifunga macho hakuona Wajaluo ambao kuna matako kubwa kubwa hakuona hao? Na kizungu kwingi kwingi hakuona. Huyu Junior Nyoko wapi ameoa wapi? Sema wa Nyeri, Murang'a wapi? Nyeri. Kwani hakuona Wajaluo wako na matako mazuri? Rudisha serikali wa Kikuyu, aliyerudisha serikali wa Kikuyu ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga tu akisema Kibaki tosa. Siendi aliandamana Kibaki kwa wheelchair. Kwani hakujua Kibaki ni mtu wa Nyeri Mkikuyu? So ukiwa kwa media yale unafikiria Raila huwa afikiri hivyo. Raila ni mtu wa biashara. Na yule wale watu wa biashara ni wa Kikuyu. So lazima keti na wafanya biashara wenzao. Nyinyi mko na nini? Mnataka kupea Raila Odinga mawe? Hana time ya mawe, ana time ya kutengeneza pesa my friend. Na wenye pesa ni Wakikuyu. Sasa hii Mheshimiwa Raila Odinga ako Dubai. Ako na nani? Simba Arati. Wa pili 001 Sultan. Nenda Mjaluo mgani ako na Raila Odinga kule Dubai? Wapi?
Si Raila ni Mjaluo na ako na
Nimeuliza Raila Odinga ameenda na Mjaluo gani? Hiyo ndio nimeuliza. Raila ni Mkenya. Na Raila is a kingmaker. Raila si godfather ya Wajaluo. Raila Odinga ni kiongozi wa taifa la Kenya, barani Afrika. Raila is baba. Ndio watu wanasema Raila ni baba, tulia tu.
lakini
So wewe ukiwa hapa Raila ameacha Edwin Sifuna, anaambia Ruto kweli. Kwa nini Raila Odinga asimuite Sifuna ambie wewe unaniharibia unga?
Wanaona kaka kwa plot ya wanawake unashangaza hivyo unajua.
Ako wapi? So lazima ukiwa hapa usikuwe sycophant ya kisiasa. Unakiwa hapa ukizungumuza unasoma mind ya Mheshimiwa Prime Minister. Mimi ninarudia ninasema Raila Odinga, kama kuna mtu Raila Odinga aweze unga, na hii nataka niwaambie wazi. Raila Odinga aweze unge ate aunge nani akuwe president. Kwa nakwambia my friend, nakutuma nyumbani. Raila hawezi fanya na mtu ambaye ana akili ya kabila, hawezi.
Ataenda na Ida.
Hawezi. So hizi ni vitu lazima ukiwa hapa, somebody like Gachagua, somebody like Eugene Wamalwa, somebody like huyu anaitwa nani huyu ambaye anarenda renda tu, huyu anaita media kwake, Kalonzo Musyoka. Kenya mahali imefika, tunataka viongozi ambao wanatafuta haki zao. Omoso wana tafadhali. Tunataka viongozi ambao wanatafuta haki ya mnyonge. Raila Odinga amekuwa kwa siasa more than 50 plus. Na amekuwa hii siasa kwa sababu gani? Raila alikuwa anapigania common mwananchi. Miaka 40, miaka 50, wewe unataka kufuata Ruto kwa sababu Ruto anakupea pesa. Raila Odinga ameishi kipinga serikali kwa sababu serikali ilikuwa na dhulumu wananchi, na ndio maana ame maintain jina ya Mheshimiwa Raila Odinga baba. Haitwi tu baba kwa sababu anaitwa tu baba hivi hivi. Ameteseka 9 year kwa jela kwa sababu gani? Common mwananchi.
Miaka 8 gerezani.
Then wengine wanakuja hapa ati tufuate Ruto kwa sababu bwana yake amepewa kazi.
Ah.
Tufuate Ruto kwa sababu amepewa token. My friend, kama unataka kwenda mbali, kwa mimi najua ya kwamba Mheshimiwa Prime Minister Raila Amolo Odinga hawezi fanya upusi ya kusupport mukabila ule mtu ambaye anaharibu biashara watu, mtu kama Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua hatuwezi kusupport. Na mimi nasema Raila Odinga akiama kwa Ruto kisha aunge Mheshimiwa Rigathi Gachagua mkono, mimi narudi kwa Ruto na sababu zangu.
Thank you very much.
Na sababu zangu. So Gachagua kule kiburi aliyepanda, alipanda kiburi, anakula kiburi. Gachagua huu mmoja ndiye ameiba mwisho Uhuru Kenyatta. Gachagua huu mmoja ndiye ametuma wakora wakaenda kupiga kampuni ya Raila Odinga. So huu Gachagua ndiye ana expect Mheshimiwa Prime Minister amunge mkono. Nataka kuambia Kalonzo, umekula siasa muda mrefu 29 years. Enda ucheze na wajukuu wako kule Yatta, kule Kituyu.
Hatutaki KANU.
Mambo ya KANU, kama itabidi rudishe KANU, tumalize na Ruto hii miaka 10 aende. Ndio tulete watu wapya. Na kama Ruto anaenda nyumbani, kila mtu kuanzia Prime Minister, Gachagua, Ruto, ndio tusonge mbele.
Ken, Ken, Aluwi Ken, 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 Ken.
Asante sana, Mungu awabariki. Nani Jackson Chamalo.
Koro aparo gima achunge kanyo. Evans omaki.
We Ken owuo yawa.
Wewe wang'ise Evans. Wewe wang'isi gini. Ne Evans omaki notimo ang'o? Ni dhi ng'iyo clip. To ino ni nyako cha to nokone Evans adiera.
Magwai naongea, hiyo si ya YouTube.
Ni nokone mande onge spa.
Ken, bwana ni maluwi.
Soga, soga. Huyu jamaa anataka. Or Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen.
Ulisikia wapi?
Point number one. Point number one. Mimi leo niko na huzuni sana na niko na furaha nusu. Niko na huzuni nusu na furaha nusu.
Wakenya wote.
Kwa sababu gani? Huyu Mr. Gachagua anaitwa nani? Chebukati alitangaza Ruto. Hiyo ndio siku alikufa.
Na nilisema usiku wa manane alisema,
Amesikia kikauzwa tu na stima.
Wewe.
wewe nilisema
Huyu jamaa ametangazwa tu leo, lakini alikufa mapema. Against Raila, wote wako mbinguni. Kivitu alienda mbinguni. Huyu mtu sahihi Chebukati ako mbinguni. President Moi ako mbinguni.
Isa Hassan, Isa Hassan, Isa Hassan.
Kibaki ako mbinguni. Isaac Hassan ako Pluto, karibu kuingia mbinguni.
Sasa Badulua wa Madagascar,
Sasa imebaki Chebukati wa Madagascar.
wa Madagascar, wa Madagascar ndio amebaki,
Raila amewin round 1. Amewin round 2. Ati bado round mpaka round 20.
Haki ya baba.
Alafu
imebaki wa Madagascar,
Raila akiwacha tu hivi ati round 6 ati mshindi sasa
Haki ya baba bwana.
wa Madagascar.
amepatikana.
Haki ya baba.
Chebukati ya Madagascar. When you next?
Tunakukujia.
Chebukati, you are next.
Na mimi nataka kusema hapa Kenya, shida yenye tumebaki nayo hapa Kenya ni shida moja.
Wa Madagascar, you are the one who next. And you are going to death. You nyang'anya baba in Ethiopia.
Shida yenye tumebaki nayo hii Kenya
Madagascar.
Wewe.
ni shida moja. Kuna hatuwezi shinda kura, tuongee kura, tuongee kizungu yetu yote.
Lakini bado hajaponea.
Halafu wewe umekaa mahali ati hiyo ni hot air, hot air. Wewe ndio next.
None and void.
Wewe ndio next. Hakuna venye unaweza tesa baba. Yesu mwenye aliletwa Kenya. Umejua Kenya wanaongoja Yesu na Yesu alisharudi. Yesu Raila Amolo Odinga. Si Raila alifungwa miaka 8.
Umejua alitoka jela aje? Huyo ndio Paulo na Sila. Alafu Biblia ikatuambia ati Wanaisraeli walitembea 40 years. Hakuna Wanaisraeli, ni Wajaluo walitembea kutoka South Sudan kufika Kenya 40 years.
Mpaka na mguu.
Kwa hivyo ukitaja Mjaluo, huyo unachokoza Mungu. Na mimi nataka kusema hivi, Chebukati wa Ethiopia, ona kitu iko sahi Kenya, ona kitu iko sahi.
Madagascar.
Wewe najua kesho unakufa na unakaushwa kwa fridge, utatangazwa 2032.
Utatangazwa
Huwezi cheza na kura ya Raila. Raila pate kura 22, ucheze nayo
Atatangaza kifo yake.
na kuachie roho safi.
na kuachie. Mimi nataka kusema hivi,
Hey, utajua hujui.
hii Kenya ni Kenya ya Raila Amolo Odinga. Na sasa hii Wakikuyu juzi wamecelebrate, hata kuja tuko na celebration yetu hiyo siku, tangaza holiday Kenya. Sisi tunaenda celebration airport, tu celebrate, tuingize Raila Kenya, alafu hizo sanduku tubebe tupeleke kwa nani? Kwa Chebukati.
Kwa Chebukati, Chebukati sio kupeleka sanduku, ni kupelekwa kwa bahari huko.
Asikwe na sanduku moja.
Mtu kama huyo ni kwa bahari,
Kwa hivyo tunasema hivi, Chebukati lazima Wajaluo wote wakuonje. Tutakutupa kwa bahari, samaki kukula, Mjaluo kule samaki, tukukula indirect. Wewe umecheza na maisha yetu sana, umepotea, umefanya baby in pieces.
tukuone
Chebukati rest in pieces, bahari Indian Ocean.
kwa bahari
Wewe hata bahari yende na wewe mpaka India, samaki ya Kenya isikukule, utaleta muadhara Kenya.
tena. Ataleta hasara,
Na kama kuna msichana mjinga hii Kenya atazaa mtoto peji na Chebukati, utaona kitu Chebukati anaona. Hakuna mtu mwenye tunataka apewe hiyo jina ya Chebukati. Tunataka hiyo jina iende na shimo ya kusahau, itupwe Indian Ocean, iende India, hata samaki ya Kenya isikule.
italeta swara.
Kwa hivyo sisi tunasema hivi, mtu mwenye anaenda kuchukua hiyo kiti, usome lebo, uangalie vitu ambazo zimefanyika nyuma. Na najua ni Oscar Sudi ndiye anaenda kuchukua hiyo nafasi. Hata kama Raila yuko kwa debe,
Oscar Sudi,
Oscar Sudi, najua wewe ndio unaenda kuchukua hiyo nafasi ya Chebukati.
Oscar Sudi, Oscar Sudi, be prepared,
Hata kama Raila yuko kwa debe, wewe tangaza tu Raila.
be prepared.
Ngano huo bwana. Bana Ken huo.
Oscar Sudi, hata kama Raila hatakuwa kwa debe, wewe tangaza tu Raila, hata kama hatakuwa kwa ballot box. Kwa sababu usipotangaza Raila, wote Raila amezika, wote Raila amezika, imebaki tu mmoja.
Mpaka Moi.
Ruto hapana, Ruto hapana, Ruto ndugu yetu, Ruto ndugu yetu, Ruto
Ruto hapana. Ruto hapana.
Aya,
hapana.
Ruto hapana.
Kwa hivyo tumesema hivi, hiyo ni matanga, hiyo ni matanga yetu. Mr. William Samoei Ruto, pesa utume kwa hiyo matanga, lazima nikule kwa matanga ya Chebukati.
Ruto akufe.
Wewe toa makende hapo.
huyo ni chokora.
Isonga nyuma, una block.
Unajua masaa yenye nilikuwa naongea nilikuwa huku
Unamtetea.
Sasa unapiga mimi.
nitakupiga.
Sasa hawezi kutumia.
Sio? Niwachane yeye. Niwachane yeye. Asante sana. Omos Jakababa, 1 hour MCA, Karen Ward 2027. Mr. Speaker, nitaingia tu kwa mada dakika 1 hour peke yake. Nitaingia kwa siasa ndio nikuje kuwa breaking news ya Wafula Chebukati. Haya, hiyo nimefunika. Why William Samoei Ruto? Mimi saa zingine kaga chini na Romea wa Kisii
Wewe bwana.
wenye wanataka kutoa William Samoei Ruto kwa kiti.
Lazima.
Kwanza hiyo ni ndoto Ya mchana
Kwani
na iwezekani.
hakuzaliwa hivi
Na kwa nini wengine wameenda 10 10 na William Samoei Ruto mnataka aende 5? Kwa nini?
hata Trump aliendanga hivi.
So sisi wa Kenya tumeona tu Ruto tu amalize tu zake 10, hata kama 10 atumie tu na amalize zake 10, watu watai. Ndio hapo tuangalie, tuanze fresh. Wakitushinda na power watarudi 2032.
32.
Wakitushinda, tukiwashinda, Mkisii atakuwa president ya Kenya.
Nyachae alijaribu,
Labda ya baada ya William Samoei Ruto kumaliza zake 10.
2027
Mulisema Ruto, Uhuru 10, Ruto 10.
kama bado Ruto atakuwa ako mpaka na
Kwa nini ikifika 18 mnamruka? Hii hapana, hii tu ni kusema tu kweli. Sasa mnamruka Ruto kwa nini?
tuwafai
Kibaki wakasema 10.
Hapana bwana. Bwana, lipeni deni.
Hadi ni deni, hadi ni deni.
Walipe. Mount Kenya lipeni Ruto deni yake.
Aliwatetea, lazima mlipe deni, lazima deni lipwe, hata kama ni usiku,
Wewe wacheni ujinga bwana. Lipeni deni. Akawa support.
Siachie Raila peke yake.
Musupport William Mount Kenya na hii tunaambia free. Na si tafadhali. Na tuwalazimishi, lazima lazima angagoi, lazima musupport serikali yenye iko.
mlipe, mlipe,
Mupende musipende.
hawa nao siamini.
Mtawasupport. Mount Kenya ili lazima mutasupport serikali or not.
whether you like it or not.
Ngoja wale watu wasemanga Siku karibu winjo vera donge ringo bu.
Or not. Mount Kenya mutasupport serikali ya William Samoei Ruto. Na si tafadhali. Lazima. Mna bado mna ngeke ngeke hapo nyinyi.
Yote ya mchana
Mnang'ota
Mna ngeke
bana.
kwenye
ngeke nyinyi bana. Ucheni kupima watu.
Hawawezi wakishajitoa.
Wawe bwana Mount Kenya hawezi toka.
Wakishajitoa wamejitoa.
walisema tukere tukeretele wenye Ruto
Na ukifanya blunder Omera ngagoi, mukifanya anga Ramondi, mukifanya blunder mutoke miaka 200. Mukifanya blunder moja mutoke kwa serikali 200 years.
miaka 400 100
Alisimama Raila kauza sera zake, akakwambia vizuri, wewe kazi yako ni kuoa tu, anakupea 6000, bibi yako 6000.
Wacha. Ni nini mnapea mtu miaka ya kulipa hii? One term. One term.
Serikali ya Raila na Martha Karua, Mount Kenya wakatutega, wakaweka jiji, wakaweka jiji,
Hiyo ni one term bana. Ni moja.
kwa kila pembe, kwa kila pembe.
wakaweka jiji, lazima
Hizo ni venye nikuambia leo
kila mahali wakaweka.
Wakasema Raila Mogoroki
Wakachukua Martha Karua wakapea Raila jiji, wakachukua Rigathi Gachagua wakapea Ruto.
one term. Kwani Wamunyoro.
Rigathi Gachagua aliyokuwa wacha tusupport Ruto amalize zake.
Nyoro.
Mimi na familia yangu nimekaa kwa mkutano, tukajiita, tukaongea, tukakubali kuteseka, alamalize tu zake 10, venye wengine walifanya nini?
10, hao si hata 10, imezidi hata 10.
Walimaliza, wamalize.
Wewe.
Wewe ni wewe.
Nini nini?
Kenyatta 24,
Hapana, ni nini Ruto kwani ni nini Ruto alifanya vibaya mwenye president wengine wako hawajafanya?
Kibaki 10, Uhuru 10, hizo ni ngapi?
Alipaka barabara
Ruto akasupport Raila. Sisi tuko hapo, tumekubali raundi, tumekubali.
apake na rangi.
Wacha tunanyeshe
Hata sisi pia siku moja tusherekee, tujesherekee sisi.
Spray na rangi.
sasa. Si ndo maumau ya kukuja, sisi ndo maumau.
Kila mara tunakuwa namba 2, kila mara tunakuwa namba 2, kila mara tunakuwa namba 2. Vitu zetu inachenjiwa tu.
Matiang'i ndiye atakuwa namba 1.
Sisi ndio Mau Mau siku zijazo.
Nikimalizia
kama nyinyi.
Naingia kwa sijui niseme nini. Sijui niseme. Sijui nilie. Na sijui nicheke tu kwanza. Na sijui nitafute nyama nikule. Na sijui nitoke mbio. Bado nafikiria kitu nitafanya.
Shika macho na uso kwanza.
Nyinyi. Chebukati. Najakufa leo.
Alikufa kitambo.
Chebukati alikufa 2022.
Ameozea kwa prison.
Siku yenye aliibia Raila. Pap! Ndiye alikufa. Hakuna Chebukati alikufa kitambo.
Wenyewe mnasema
Alikufa kitambo. Si nilisema pale.
Ati sasa na warn. Mmoja nitaona akilia. Ni Chebukati. Nafaa upige ngumi.
Ongeza volume, ongeza volume.
Bwana. Mara mbili. Raila kiibiwa tu.
Si ni nyinyi.
Anachukua salad zote. Anapaka kwa kichwa. Anavaa hizo macheni zake. Ni kama haoni. From 34C none and void. Na ni ya Raila.
Hata ajui, hata ana adabu.
So eri nyumba yenye hauna kitu na uko na amani. Uko na kila kitu na ulali. Machozi.
Chebukati ako na mpaka mende yote ya Kenya, mpaka kunguni, mpaka pesa.
Machozi. Machozi ya watu. Machozi ya watu. Iende bure. Ati breaking news. Na nimekaa tu na watch movie.
Ati breaking news.
Nimekaa kwa nyumba breaking news. Pi, pi. Nini?
Chebukati oye.
Ati
Chebukati there.
ati mara goi.
There.
Anga goi.
Anakarara.
Anga chodi yani kara tho chobe kati ni berni bere yi.
I'm celebrating.
Yeah, time afurahie. Patia nafasi ya mike aongee.
So, ati asante. Wacha point number 1. Chebukati ni kicheko na ni kulia. Sijui nicheke na sijui nikulie. Sijui nilie Chebukati, Chebukati. Chebukati.
Ongea 2 hours leo.
Chebukati sio mtu wa kuzikwa kwa kaburi, ni wa kutupwa.
Ati pia unapata nyanya mzee. Nyanya mzee wa zile wa usago. Amechukua zile leso akafunga.
Ati yeye.
Akona mkwaja yake ameweka. Ati Chebukati.
Ati kijana wetu, kijana wetu.
Chebukati. Hey, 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 Chebukati. Umetoaje aje? Umetoaje aje? Kumbafu wewe. Naona sasa hiyo pia utaona siku yenye Chebukati. Haya. Sasa napewa almost 1 hour. Sasa mimi sasa wacha nitoe soda inasema soda hotuba ya Rigathi ya nani? Ya Chebukati. Haya, Omosa anaingia na ile suti yangu. Kiti kiti kiti. Hai hai hai.
Na tumeenda kuzika Chebukati.
Asante sana. Kwa majina naitwa Omosh Jakababa.
Nimetoka bunge la mwananchi.
Wanawa na mnanijua na venye najua Chebukati na kila mtu anamjua tabia yake. Alikuwa mzuri
Ya kuiba kura kutangaza. Ambaye ni mtu ambaye ananyenyekea.
Ati alikuwa mzuri na unakanya Sasa unajua watu asiseme, asiseme. Asiseme.
Kwa pastor akitangaza kitu watu wanapigana.
Wewe unafikiria watu wangapi wamefurahia Chebukati amekufa?
Mpaka mende leo zimekuwa mingi.
Zote.
Mende imekuwa mingi.
Zote.
Na ziko kata kwa nyumba.
Zote.
Zimejitokeza.
Banga goi. So nikimalizia nitarudi kwa engineer Daktari Jacob
Baba
Honorable Raila
Raila Amolo
Odinga hajaongea kwa kifo ya Chebukati. Why?
Ataongea nini hapo?
Na kuna kitu baba, wacha tukuongelele. Tunajua baba, usiongee, wacha.
Leo Wakenya wako na furaha na shangwe na vigelegele. Wakenya wanaburudika. Wakenya hata wenye walipanga leo kukula mboga leo naenda kukula supu. Mtu mmoja ameenda, mwingine pia alishaenda. Hii Kenya kuna wenye ukipinga, hii Kenya iko na wenyewe. Hii Kenya si kama Uganda ya Museveni. Kuna watu ukipinga hii Kenya utalazimika tu uende nyumbani. Walijaribu kupinga baba na Rigathi Gachagua. Gachagua ako wapi? Gachagua ashapelekwa nyumbani. Mwenye waweka kwa hiyo kiti Chebukati ashaenda nyumbani. Kuna tu mama moja mwenye amebaki. Mungu pia anakuja tu kumchukua tu polepole ampeleke nyumbani. Kitu imefanyika leo CBD imekuwa kitu ya heshima, wananchi wako na furaha. Nimeona Nairobi wako maandamano ya furaha. Ile ni maandamano ama ile ni sherehe? Sherehe ya furaha. Chebukati must go. Na asigo afike mbinguni, acheze tu hapa katikati kwanza. Na hiyo kifo imechukua Chebukati. Imefanyika vizuri, imefanyika vibaya. Anaenda kiwacho uchumi ni ngumu. Jamaa angeshinda ICU hata 1 year. Akae tu hapo naona na pumui. Juu hizi maandamano zote, mayouths wote wameuliwa na jina ya Chebukati. Maandamano yote wa Kenya wameenda wakiteseka, ilikuwa Chebukati. Pesa alipewa tangaze mshindi, hajaonja hata shilingi. Hiyo ni kifo. Umebribiwa ukapewa. Ukinasa wa Kenya, unadhani umeshinda. Hata hiyo pesa ya kuuza hata shilingi moja. Mungu halali. Mungu aliye juu mbinguni. Mwenye amechukua Chebukati tu chulu. Huyo Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Mtu kama Chebukati, Kenya wa Kenya wamepitia. Mimi nilijaribu tu kuandika asubuhi rest in peace. Nimeambia rest in peace ya mamako. Na inatusiwa nikiambia Chebukati alale mahali pema peponi. Ile matusi nimepitia. Kwani Chebukati ni mama yangu nimtetee? Ni baba yangu? Ama ni anko yangu? Mimi sijui Chebukati. Chebukati ndiye alileta hairstyle mbaya hii Kenya. Kunyoa hii hapa katikati na hizi zingine anabaki hii hii hakuna. Hizo ni hairstyle gani? Wewe ni kiongozi na ile hairstyle uliintroduce wa Kenya. Umefanya wa Kenya wanateseka hadi leo. Tunaelewa vizuri. Chebukati alikuwa na bibi. Kenye bibi wa Chebukati anapitia leo. Anasema I wish bwana yangu angejua angefanya kitu kama hii. Ni uchungu wewe bibi yako pekee ndiye anatoa machozi, na ukiangalia TV Wakenya wanaburudika. Wakenya wanapiga sherehe. Tumepoteza ule kiongozi mwenye ameharibu Kenya. Chebukati ameharibu Kenya. Na mimi nashukuru Wakenya. Tukiendelea na hiyo roho, wale viongozi wanatutesa wakikufa sherehe. Wakikufa sherehe. Kenya inaenda mbali. Kenya inaenda mbali. Ile sherehe tumefanyia leo Chebukati, ingekuwa tunafanyia wale viongozi wengine wanatutesa hii Kenya. Na ile kitu Ruto alisema. Ruto alisema Central barabara inatoka Murang'a Inapita Gatundu, inapita Munga, inakatia Matanga, inaenda barabara hizo barabara. Hizo ndio barabara zitapita tukienda sherehe ya Matiang'i, ya Chebukati, sorry. Hizo barabara zenye Ruto alisema na jina zao ndio barabara tunataka kwa Chebukati. Barabara ipite Gitonga, iende Waweru, iende Kumotho, iende hizo barabara, iende tu hizo hizo. Tukipiga sherehe ya Chebukati. Na jamaa bado sizikwe sahihi. Awekwe friji kadogo wiki moja, wiki moja tena tolewe nje. Kitu tunapitia si wa Kenya ni kitu ya mtu ngapi? Interest ya mtu mmoja. Chebukati. Mungu halali. Mungu ya Wakenya.
Hajai lala Ruai.
Mungu ya Raila Amolo Odinga. Shida tu anangoja Raila fail AU ndiye anakufa. Na Kenya tunapitia hii Kenya juu ya mtu mmoja. Wazidi kuenda hivyo. Hata huyu mtu amebaki, mwenye sitaki kusema jina yake, huyu mama mwenye amebaki. So alikuwa ni watatu. Gachagua alikuwa ashaenda nyumbani. Chebukati ashaenda. Huyu mwenye amebaki huyu.
Kome.
Mungu haulali, chukua huyu mwenye umeacha, huyu mwenye umeacha huyu.
Kome.
Waende tu wote. Wewe unasema kome wakukujie.
Apumzike.
Mimi siyasema jina ya mtu. Mafans wa comment wanasema mimi siyasema jina ya mtu. So Kenya yetu tunaona Kenya inaumia leo. Wakikuyu wali celebrate Raila alianguka. Leo hii Chebukati amekufa. Nini inafanyika Central? Wanapiga sherehe ama wanalia? Hadi watu wa Central sasa hivi wanasema Chebukati ni mbaya. Watu wa Central wenye wali celebrate Ruto akichukua kiongozi, leo wanasema Chebukati ni mbaya. Wakale wakina Ruto wenye wali celebrate kiongozi ni kuja nyumbani, leo wanasema Chebukati ni mbaya. Leo si Raila Amolo Odinga. Nimeona Chebukati amekufa, Raila akatolewa tu kwa TV akicheka. Raila hajaongea, amecheka tu. Venye news amefikia Raila, mwenye alikuwa na watch TV, akipigiwa simu Chebukati amekufa, Raila akasema hey, amekufa ni ukweli. Ni ukweli ya jamaa ameenda. Hajasema. Wale wenye walikuwa wanasifu Chebukati na serikali ya William Samoei Ruto, leo hii wanaona Kenya iko wapi?
Chebukati nilisema alikufa kitambo. Kwani mlikuwa mnangojeaga nini?
Na ni ukweli.
Nilisemaga pale
Alikufa lini?
kitambo sana.
Lini? Ha?
5 days ago.
Nilisema pale
Alisema kufa lini?
5 days ago.
Kitambo.
Eh.
Uko na evidence?
Eh.
alikufa kitambo, nilisemaga pale.
Kumbe tunatangaza mwenye anaweza kufa.
Wewe mbona mazishi yapelekwa hapa amekufa usiku
Yaani mimi natangaza kifo ya mwenye alikufa kitambo.
Kitambo nilisema pale. Wakasema mimi ni mlevi.
So kumbe huyu Chebukati alishakufa kitambo.
Kitambo.
Azidi kukufa hivyo venye jamaa amekufa.
Relax, hiyo maneno weka kidogo.
Huyo jamaa kama ni ukweli Chebukati alikufa kiwezo, ningekuwa Mungu ningekuwa namtoa kidogo napumua tena namrudisha. Juu jamaa ametesa wa Kenya. Chebukati ametutesa. Sasa hii unga yetu tunabai na hii nini ni interest yake, pesa yake. Mimi na shughuli kama Chebukati alikuwa na internal bleeding ile kadogo. Juu Ledama Olekina alimpiganga na rungu. Na kuna watu wengine usicheze nao Masai, Olekana Oledima. Olekana Oledama ama Oledima. Olekana Olekina Oledama.
Olekina.
Olekina Oledama.
Akivaa hiyo nguo yake.
Masai ucheze na Ero na ubaki bado hii Kenya Ero.
Akivaa hiyo nguo leso yake. Sovanando, Sovanando.
Masai mwenye analinda bomo ya mtu ya milioni
Sovanando.
ndio ucheze naye wale ubaki hii Kenya yetu. Tunaheshimu Masai. Heshima kwa Masai wetu. Sasa hii sasa penye Raila Amolo Odinga wako ametulia na chai yake tu polepole na ile pombe yake anaweka tu kidogo, akiita wazee. Raila anasema hii Kenya sasa inaenda pale inafaa. Nikienda kwa mada ya Central, ni ukweli Wakikuyu wanatuonaga sisi ni matako yao sana. Najua nimesema tu si Mkikuyu wewe, nimesema Wakikuyu. Pole. Lakini mnatuonaga nyinyi matako yenu sana. Ikifika kwa matunda ni Wakikuyu.
Kwa maandamano ni Wajaluo, kwa maandamano ni Waluhya, kwa watchman ni Mjaluo na Mluhya, kwa polisi ni Wakikuyu. Kwani sisi ni wajinga? Sisi ndio tulizaliwa na rungu. Na unapata tu Mluhya pia anaenda tu gym, anaenda kulinda boma ya mtu. Mjaluo anaenda tu gym, anaenda kulinda boma ya mtu. Juu situation ya Kenya. Hii Kenya tuwezi kuwa ni sisi wenyewe, tribe zingine inachaguliwa. Hata kama sisi tunapanda gari yenu, tunanunua gari zetu. Hadi mlikuwa nakwambia, mnatupinga na tunaishi plot yetu hii ni Nairobi. Mimi saa zingine na blame baba yangu. Mbona alioa Mkikuyu? Mimi mama yangu ni Mkikuyu. Ha? Sometimes I blame my father. Mimi naitwa Kamau, mama yangu ni Mkikuyu hapa Murang'a. Na tuikaa nao chini. Na blame tu babangu kwa babangu aliona. Ni mwenye siwezi mwambia.
Kwa Wajaluo
Lakini naangalia mama yangu, naangalia baba yangu, naona aliona nini.
kukapatikana
Uliona nini kwa mama yangu? Ukaamua tu uende huku Kikuyuni.
Wakikuyu ni watano.
Nina nachukia mama yangu na nakumbuka tena amenizaa. Narudi chini. Hakuna watu tribalism kama watu Central. Mbele ya Mungu. Penye kuna kazi ngumu, mawe ya kutolewa chini kupanda nao fifth floor. Tafuta Wajaluo watano wakuje. Hii mabega ya Mjaluo ni red. Red, akitoka mjengo hii ni red. Mkikuyu hii kitu ya kupeleka simiti juu, hii mashine inaitwa aje? Unapata Mkikuyu amesema kutoka hiyo mashine. Yaani anasema weka. Weka. Mjaluo pumui. Kwa mjenga pumuangi. Wewe ukipumua ni lunch time.
Kwani sisi tunafanyanga nini? Si ni mje?
Nyinyi mkaenda mjengo mnachaguliwa na jina. Sisi tunawajua. Kwanza hii Nairobi tukiishi kwa Nairobi, nyinyi mnachukua pesa ya takataka. Sisi ndio tunasukuma hizo takataka. Ni kama hizi kazi ngumu mmewekea tribe zingine.
Begi siko hivi.
It's high time. Kama lazima Mkikuyu arudi kuongozi, eri Ruto arudie. Kama lazima viongozi rudi Central, eri Ruto arudie. Wallahi eri Ruto arudie.
Taki pesa hiyo.
Juu Kenya yenye tunaishi si Kenya ya kitambo. Sasa sukari kilo ni pesa ngapi?
Kilo 2.
Mwanaume mwenye analala uchi, wewe mbona uende, wewe huna bibi.
Sukari ni so mbili.
Mwanaume mwenye analala uchi sukari 200. Wachana na Gen Z mwenye analala akifunga longi na belt kama wewe.
Si nimesema 250. Si nimesema 250.
250 ngapi? Kwani 200 250 unanunua wapi?
Hiyo ndio bei ya sukari yako sawa.
Hiyo ni sukari ya wapi?
Kabaras.
Mumia sama gani?
Kabaras, Mumias hakuna sukari. Kabaras.
Mwanaume analala uchi, wewe uko na bibi?
2 kg. 2 kg.
Lazima ujue.
Mwanaume analala uchi mwenye anajua uchumi ya Kenya.
2 kg. Tunazungumza 2 kg.
Wallahi mbele ya Mungu. Kuna wengine tu wako tu hapo wanasema usiku ikifika nitafanya nini na bibi yangu? Nitakula nini na bibi yangu ufiki ikifika?
Lazima
So kama hii ndio Kenya mlichagua mkisema ore tene ore tene wakamana mina zarwana batana, hiyo ndio hiyo Kenya yenye tuko sahihi.
Togokera tene.
Nyinyi ndio mliiba hiyo thogokera thogokera thogokera.
Waambie.
Sasa hii mnasema nani? Hadi baba. Mnadhani baba ni mjinga? Wakikuyu wachukue baba, Ruto asimame huko wagawe kura, wapite katikati. Hiyo si ile Kenya yenye mnafikiria sasa hii. Venye mtu yeye ashaenda yu Chebukati mwenye aliwaleta kwa uongozi na huko Gachagua yenu. Na alafu mnatuletea hapa Kindiki mwenye anatucontrol na remote. Na yui Kindiki anapelekwa kama remote. Akiambiwa left anasema yes, right yes.
Sisi tulimleta.
Yeye penye ameambiwa na anaenda. Kindiki anangoja salary. Kufanyia wananchi kazi hawezi. Na ndio ukienda hapa Nyanza, viongozi wa Nyanza badala wafanye kazi pia wako nyuma ya baba. Hakuna mwenye anafanya kazi. Wewe badala ufanye kazi unatafuta baba Raila Amolo Odinga upige nao picha. Kwani picha ni kazi? Picha ni kazi. Ukienda wakina Mbadi, picha picha. Sasa hii wanasema Siaya kuna stima hadi ndani ya mahindi. Ana stima ndani ya mahindi. Na gavana wa Siaya kazi yake yenye anajua ni kupeleka Prince Indah. Watu wa Siaya kila Friday wanadance Prince Indah free. Kazi hakuna. Is high time tuangalie mbele we as youths. Na nikimalizia, sisi wana youths tuchukueni kura na tuchukue ID. Utapata kuna mtu hapa anasema kuna kiongozi mbaya.
Na kipande hana. Hauna kipande na unasema Kenya iko mbaya. Hii ndio kilifanyika last time watu wakienda maandamano juu hauna kipande hukupiga kura. Badala wewe uende ufanye kenye ulikupeleka street, unapata kuna tribe zingine, si wakati ya maandamano kuna hoteli wenye hoteli walikuwa wanakimbia. Unapata Mjaluo na Mluhya ameingia kwa hoteli anakula ugali nyama. Hiyo ni maandamano. Sasa hizo Mkikuyu amegawa bebe TV iko hivi. Hawa. Hii. Asanteni.
Maraga ndiye anaweza ongea kitu.
Aliletewa pesa na trailer. Akasema sitaki. Irudiwe. Maraga peke yake. Huyu ni Mkisii original. Akiwa na Simba Arati. Hao wengine ni fake. Simba Arati. Nyinyi ndio Wakisii. Maraga na Simba Arati. Maraga akasema sitaki pesa. Nataka haki.
Akadeliver.
Chebukati akakuja na macho ine. Anaangalia hivi.
Anasongeza na anakunywa maji.
Anakunywa maji kidogo.
Na vile tu watuoni.
Tuna bado tunawacheka tu.
Siaone sahi. Sahi siasome.
Chebukati.
Siaone sahi.
Oh, Odinga anasikia na kwao.
Siasome. Chebukati soma.
Odinga Raila.
Soma sahi. Soma.
Oh, William Ruto.
Chebukati soma.
Oh, William Ruto. Oh, tutaongea namba 2. Oh, Odinga, waiti Raila Odinga. Anaita Odinga Raila. You are number 2. Tunaona, Raila kalia. Akasema Chebukati. Umeingia mimi. Nani tena? Chebukati. Ndio kura yangu. Ukuli. Baba akamwambia Chebukati. Mimi tena. Kura yangu. Ukufi.
Sasa bado wa Madagascar.
So ya mwisho Chebukati ya Madagascar.
Wa Madagascar ndio imebaki.
You are next.
Next.
Asanteni sana.
Madagascar, you are next. The president of Madagascar, Kenya said you are next. And you are next. Na huyu
Yes, asante sana. Wacha tukue wafupi sababu ya wakati. Mimi kawaida majina ni Walter kutoka Kisii. Na mimi kama kuna watu wananisoma, mimi maoni yangu inakuanga tofauti ya wengi. Kwanza kabisa mimi nasema mambo ya Wafula Chebukati. Na I want to warn Kenyans. Usije hapa kufurahia kifo cha mwenzako. Saa hii kuna watu watakula nyama, umesikia venye wamesema, wengine watakula samaki, lakini jua wewe pia utakufa siku moja. Na hiyo ni njia ya ulimwengu. Mungu aliumba kila binadamu atakufa, na Mungu mwenye ako juu anajua mbona Chebukati amekufa leo hii. Wewe unakuja hapa kudanganya Wakenya eti Chebukati alikufa kitambo. Labda wewe ndio umekufa kitambo na ujui. Sasa mimi nataka niambie Wakenya, ukiona mtu yeyote analia anafurahia Chebukati amekufa, jua hao watu walishindwa uchaguzi. Chebukati aliwashinda uchaguzi. Chebukati hakuwa anapiga kura. Wakenya ndio walipiga kura 2020, 2022. Alafu akatangaza mshindi. Alafu unapata watu hapa wanasema ati Chebukati amekufa sababu ya elections. You must use your common sense. Death is natural. Hakuna mtu ambaye anakufa kwa kupenda. Aliye juu ndiye anajua mbona mtu akufe. Hamwezi kuja hapa mmeshindwa na uchaguzi. 2022 mmeshindwa hapa, mnaanza kusema Chebukati amekufa sababu. Bwana, hata nyinyi mtakufa. Wewe furahia leo Chebukati amekufa, wewe pia kesho utakufa. Chebukati hawezi tangaza. Chebukati alikuwa kazi. Sasa hii angalia IEBC iko vacant. Commissioner ama chairman atawekwa huko. Mtashindwa tena, mtaanza kusema wewe pia utakufa. Hata wewe sema, hata wewe pia utakufa. Yeyote anasema mtu yeyote atakufa, pia wewe kumbuka utakufa. Because hatuwezi ishi hii Kenya. Kenya ni ya kila mtu. Na Mungu akichukua maisha ya mtu ako na sababu mbona amechukua maisha ya mtu. Na mimi nashangaa saa hii ni jamii moja inafurahia kifo cha Chebukati. Why? Because mlishindwa uchaguzi.
Hamwezi shindwa uchaguzi, mnaanza kuwekelea Chebukati. Mlikuwa na Wakenya, mlikuwa na system, mlikuwa na serikali na kila kitu. Mbona hamukushinda? Chebukati amekuja hapa amekufa, mnaanza kufurahia. You must use your common sense bwana. Hamwezi pima watu akili. Let Chebukati rest in peace. You also you will die and you will rest in peace venye unasema Chebukati atakufa. Kumbuka wakati unasema Chebukati akufe vibaya ama aende baharini. Huyu mtu ako na watoto, huyu mtu ako na ndugu zake, ako na cousins all over. Chebukati anajulikana. Wewe tu unajulikana hapa Jacaranda peke yake. Chebukati is well known around the world. Wewe tu ni hapa tu Jacaranda unajulikana. Alafu unaanza kujilinganisha na Chebukati. Bwana, maisha hii ndio kila mtu atapitia. Kila mtu atakufa. Msikuje hapa mmeshindwa kura, mnaanza kukashifu Chebukati na kifo yake. Wewe ngoja ukufe usikie tutasema nini. Mimi nimekasirika sana ile kitu naona mtandao. Tena nimekuja kukiona hapa Jacaranda. It is very shameful. Eti tunafurahia mtu amekufa. Wewe jiulize Kenya tumefika wapi? Saa hii Ruto akikufa mtasema nini? Kama Wafula Chebukati mnasema hivi. Ruto huyu mmoja akikufa, si mtaenda hata mbinguni jameni? Kama Chebukati amekufa hivi, saa hii mnasema ati aende baharini akuliwe, mkule samaki yake. Je, president akikufa mtafanya nini? Bwana, we must stop this ideology na this nonsense. We must behave like Kenyans. To behave kama watu wenye wameenda shuleni. Tusikuje hapa kwa mtandao kulia Chebukati amekufa, so what? Unafurahia so what? Nani akupea zawadi? Nikimalizia, Mkisii lazima aheshimiwe hii Kenya. Sisi tumesema 2020, 2027 tutakuwa kwa ballot. Hata kama tutashindwa, tutakuwa tumeng'ang'ana. Acha sisi pia tukue kwa ballot tushindwe, tujue hiyo elections itakuwa aje. Hii Kenya tumesema hatuwezi kula kwa migongo ya watu. Sisi pia lazima tuonekane kama Wakenya wengine, lazima tupewe heshima. Sasa hii mnasema sisi ni watu 600. Ndio tumekubali sisi ni watu 600 na ni watu chache, lakini jua hao watu 600 ndio namba 2 kwa kuunda economy ya Kenya. Bila sisi wa Kisii, bila wa Kikuyu, hakuna economy ya Kenya. Nyinyi mko wengi hapa bure tu, mnasaana sana hapa bure na hakuna kitu mnasaidia Kenya. Sisi ni watu 600, tunalisha nyinyi. Sisi ni watu 600, economy ya Kenya tumeibeba hivi. Angalia mambo ya transport, angalia kila kitu hapa ni Mkisii na Mkikuyu. Nyinyi mnasaana sana hapa tu, hakuna kitu mnasaidia Kenya. Halafu mnakuja hapa kwa mtandao mnasema Wakisii ni watu 600. Bwana, msipoacha hii maneno, sisi tutakasirika na tutawaacha njaa, tutaacha mkufe, tutaacha kupea nyinyi chakula yetu. Saa hii kama kuna mtu anafaa heshimu Mkisii ni mtu wa Nyanza. Mtu wako Nairobi hawezi jua maana ya Mkisii. Sababu wewe unaletewa tu kule, hata kulima hujui ni nini. Wewe unasema sisi ni watu 600. Hujui hata shambani kuenda ni nini. Mtu anaheshimu Mkisii ni mtu wako Ujaluoni huko ako Nyanza, ako village. Hii ya Nairobi hapa hii ni hot air, haijui kitu. Kazi yenu tu ni kubweka bweka hapa, Mkisii ni 600. Mkisii ni useless. Nyinyi mko wengi mmesaidia nini Kenya? Bwana, wacha tuwaambie. Sisi tuko kwa election, tuko kwa ballot 2027.
Watu wa media, hebu zimeni hizo vitu. Zimeni hizo vitu zote.
Zika. Alikuwa tu amewekwa kwa support in life machine. Ni kujishikilia tu, alikuwa anajishikilia kwa moyo. Huyu mtu alikuwa ameshaamua ni kuenda, ni kuenda. Juu ya laana ya Wakenya. Alienda hiyo, hata mimi nafikiria alienda it was it last week ndio alienda. Alikuwa ameshaenda kusalimia baba. Kusalimia baba mbinguni. Hiyo ndio alienda hiyo day. Leo ndio wameona wakuje watudanganya ati amekufa leo. Juu hii serikali imeishi kuwa ya uongo na uongo. Hizo ndio vitu zenye wako nazo kwa hii serikali. Hakunanga ukweli yenye wanaweza ongea. Instead wakuja waseme mtu alikufa kitambo, waseme ni Wednesday, wanakuja kusema Friday. Na mtu alishakufa kitambo. Ni venye tu alikuwa amemweka kwa hiyo support in life machine. Hiyo ndio kitu yenye walikuwa wamefanya. Kwa hivyo Chebukati tusemeni alienda mapema. Chebukati alikuwa ameshaenda kutangulia kuvisit baba mbinguni. Akina nani wakamkaribisha, wakamwambia aenda kwa shetani. Hiyo ndio kitu yenye walimwambia akina Rex, juu ni mtu mwenye amesumbua Kenya. Sasa hizo ndio vitu zenye tunasema watu wenye wametusumbua, Mungu hajawahi lala Ruai ama Kayole. Kuna watu wengine tunataka hapa hivi wakianzishwa waanzie kuenda sasa wakienda.
Waanze kupumzika. Mimi hata naomba hao watu waanzie tu kupumzika hii wiki inakuja. One by one. Waanze wakiendanga. Jua watu, kuna watu wako na ukabila, kuna watu wanadanganyana, kuna mtu anaanguka AU akuje tena afanye watu wakufe. Tumechoka.
Nani huyo?
Tumechoka na hizi mambo za watu.
Summarize.
Taja jina yake.
Tumechoka za mambo za hawa watu.
Umeguza mbaya. Hapo na umeguza mbaya.
Jua hawa watu wanafanyanga vitu zetu zinapotea.
Chebukati hakufanya nani? Kibaki hakufanya watu wakupe. Uhuru hakufanya watu wakupe. Hebu toka hapa bana.
Juu hii maisha imekuwa kitu ingine mbaya sana.
Tafadhali, wacha kuchokoza watu roho hapa. Hebu toka hapa tafadhali. Toka hapa.
Maisha ya hawa watu. Hii maisha imekuwa mambo ingine.
Wewe unakaza, wewe toka hapa.
Juu hapa hivi, angalieni penye nation iko.
Unaongea mambo gani hapa?
Spika amekasirika.
Hebu angalieni nation kwenye iko.
Kibaki watu wakukufa. Uhuru Kenyatta watu wakukopa.
Angalia penye nation iko.
Ati hiyo mnataka juu, enda ukae kwa plot yenu huko. Kuja kugoza goza hapa.
Umesikia hapa hivi nation penye iko.
Enda ulale kwa plot ya mama.
Ukisikia hao watu wenye wamebaki, unaona watu wenye wamebaki penye wako, tuachaneni kusumbuliwa.
Mko serious hapa na hii Kenya sasa hii. Hataki utoto. Hebu leta microphone.
Wewe ngoja nimalize kuongea.
Nakupiga mbao sasa hii. Toka. Ati goza goza, unagoza nini? Enda kwa ploti.
Mimi kama mtu naitwa Kagikuyu.
Unajua unaongea mambo inatuuma.
Mimi kama Kagikuyu.
Watoto wetu wamekufa juu yenu.
Mimi kama Kagikuyu, ukiangalia penye nation imefika. Mimi ni kusema,
Bado unakuja kungeke ngeke hapo.
mimi kitu yenye mimi nasema kama mtu wa Kagikuyu, mimi kitu yenye naongea ni high time hao watu wenye wameamua kutusumbua.
Mnasherehekea baba amekufa. Kagikuyu, Kagikuyu gani?
Juu God, life penye imefika, penye life imefika, ni hao watu watuondokee.
Hata kwenyu mtu akienda kutafuta kazi, kuna wezi wanakuibia mpaka underwear na nini na nini na ni mtu wa mjengo.
God penye umefika, hao watu watuondokee. Hao ndio wamefanya corruption. Hii Kenya imekuwa zaidi. Corruption imekuwa ikitusumbua.
Sasa mtatubebea nini?
Na ndio vitu zenye tunasema maisha imekuja imekuwa ngumu.
Utaikula kwa Viusasa. Utaiona kwa Viusasa.
Angalia the hard penye life imefika. Life ya penye hard imefika saa hizi. Maisha imekuwa ngumu na ni kweli venye hapa hivi kama walikuwa anasema.
Ati watu convince.
Life imekuwa ngumu. Angalia kununua unga saa hizi imekuwa ni ngumu.
Hakuna venye utakuconvince. Hiyo imeenda ikiendanga.
Labda mtu mwenye anakuja kuongea hapa ati akisijui ana support mtu, yeye hajui penye maisha iko. Yeye hajui uchumi ya mtu penye iko.
Sali support Kibaki. Sali support Kibaki.
Yeye hajui uchumi penye iko huyo mtu.
Sali support Kibaki.
Uchumi hajui penye iko.
Unataka support wewe.
Huyo mtu kitu yenye anataka kwa maisha yake, yeye ni akipata mbao, yeye akipata tu mbao, aende akunywe pombe.
Wewe peleka ujinga yako huko. Peleka masani yako hata wao unaona kipara.
Hiyo ndio kitu yenye ako nayo. Hakuna kitu kingine anafikiria penye maisha iko.
Mimi nimetravel hata place zingine. Sina baba, sina mama.
Hajui penye maisha iko.
Na niko msituni. Hata nashindwa niambie nini hapa.
Hajui maisha ingine penye iko.
Asma, Asma, masi masi.
Because hii life mkiangalia nyinyi, hao watu wanaumiza hii Kenya, wameleta ukabila, imekuwa hii Kenya ukabila kila siku.
Unajua watu
Saizi hakuna penye Mkenya, hakuna penye Mkikuyu anaweza simama ati aongee na Mjaka. Wanaleta tribalism. Na ndio tunasema viongozi kama hao watuondokee. Mimi naomba tu kwa Mungu kila siku na mchana, viongozi kama hao wakufe tu, wafuate Chebukati kwenye hapo. Kwenye Chebukati amewekwa kwa hiyo fridge. Because maisha haiwezi fika penye iko juu ya hao watu.
ukiona Gachagua amefukuzwa, tutumie akili yako. Ambia watoto wako maploti, tuwatumie akili yao.
Watumie maisha penye imefika. Life imekuwa hard penye hao watu wamefika.
Ama wana vulangata.
Life imefika imekuwa hard juu yao. Hatutaijifinyilia tena kwa kona tukose kuongea ukweli. Tutaishi kuongea ukweli. Na mimi kitu yenye tunaombanga ni kwa Mungu, hao watu watuondokee, wakufe tu. Hata mazishi yao tusikie inatangazwa kesho.
Tunasema baba akufe. Si ulisema ile siku. Sasa shosho yako ndiye atakufa kesho.
Watangazwe tu.
Nyinyi ndio next.
Watangazwe tu. Juu maisha penye imefika, maisha imekuwa ni ngumu.
Kwanza wasapere one by one, wale wa ploti, wale waiba wa shamba, ndio next next next, wale piga kura.
Hakuna penye tutafika tukuwe tunasumbuliwa. Hatutaifika tusumbuliwe na tribe kadhati. Leo ni Mkikuyu anatusumbua, kesho ni Mkalenjin anasumbua, Mjaka ndio anasumbua.
Wanachukuanga Lang'ata hata na
Tumechoka na ujinga kama hizi.
yes, matter serious.
Wachaneni tutokee, tujue God yeye ndio kila kitu. God tukimuomba atatuwekea viongozi wazuri. Na ameanza kuzima one by one. Ameanza kuwazima wenye wanatuletea corruption. Ameshazima na nani? Chebukati. Na ataanza kuzima wengine.
Yaliwapea pasa ama.
Ataanza kuzima watu wengine hivyo kwa hivyo. Sasa wachaneni niingie another next to another level. Ni Mount Kenya, wachaneni kuongelea Mount Kenya venye mnaiongelea hivi.
Wewe buto Mount Kenya kwanza ni wakora.
Mount Kenya kila siku mimi naona inapigwa vita, inapigwa vita venye haifai.
Na simuende muipende. Muliweka CCTV.
Inatumwa kutumwa venye haifai.
Ah ah. Huyu ni kisosi mimi na yeye.
Mimi naona Ruto penye imefika, Ruto imefika unaamua.
Anaongea vitu zingine ni kama hajaona yeye anakaa tu hapo.
Ruto imeamua.
Mimi nimetravel mpaka uko ni wa kabila huko ndani. Kwanza ni mtoto wa kabila.
Ruto imekuwa umeamua kutumana Central mpaka George Koimburi akuwa anashikwa.
Mtoto wa mkabila Kigoza Kigoza.
George Koimburi ni mtu mwenye anajua anatetea mraia.
Wewe tuambie Goza Kigoza. Unajua Sheng?
George Koimburi anatetea mraia penye iko.
Unajua Sheng? Unajua Sheng zile za mahoni?
George Koimburi anatetea mraia.
Miaka 2 hapa tuone kama
George Koimburi anatetea mraia penye imefika, lakini hata kesi yake ikipelekwa kotini na alishatoa ganji zake akalipana, bado juu tena alirudi kwa hiyo kotini tena, bado CID inaendelea kumfuata. George Koimburi alikufanyia makosa gani Ruto? Tunataka tu kujua George Koimburi alikuguza wapi? George Koimburi alikuguza wapi Ruto? Ndio uamue kumkimbiza hivyo kila siku mpaka kotini unatumana CID wamkimbize.
Si ni mtu wako. Kuna wengine mbona usemi Raila Amolo Odinga? Mbona usemi Raila?
George Koimburi anakimbizwa mpaka kwa CID.
Mbona usemi hata babu hapa?
Hakuna kitu yoyote.
Nasema tu lugha yako, wewe toka.
Yeye aliongea ukweli ya pesa zenye ulienda kupakana huko AU.
Sasa
Yeye aliongea ukweli yenye inafaa. Wewe ulienda kupatiana hongo kwa mapresident wenye wako AU. Hizo ndio vitu zenye ulifanya. Ndio umefanya mpaka George Koimburi akaongea ukweli kitu yenye inafaa.
Niulize swali.
Ukaamua kuangusha George Koimburi.
wewe ulikuwa ukipeana.
Spika, nani
George Koimburi akaanguka.
Ulikuwa ukipeana.
unaweza kubali swali nikuulize?
Sawa, mimi sinanga
Umetoka kwa mpizo zako huko na kuja hapa. Hii ni kitu serious. Sio kitu kushika hapo ndio onekane. Kuna mambo ya sasa inakuwa serious. Wewe.
Mi nauliza swali hivi kuliko hii swali huyu jamaa na ana concentrate about AU vile pesa ilipelekwa huko. Ya kwanza mi namuuliza kama ulikuwa tu
Ngoja. Saizi wanaongelea kitu. Saizi ni Chebukati. Mambo ya
sasa yeye ndiye
Ni sawa, acha wamalize tu.
sasa kama iliisha
Fanya hivi pia huyu, acha huyu aongee.
Wachani nimalizie. Sasa mimi kitu yenye nasema George Koimburi penye huko. George Koimburi, mtu aachane kukukimbiza hivyo. Ruto si mtu wa kukukimbiza. Wachana nao watu. Wachana nao watu George Koimburi. We hii government kama ni hivyo, endelea kuitwanishanga makosa penye imefika. Wachana nayo. Na uachane na mtu asikusumbue George Koimburi. Na Ruto achana nikuambie, utaangalia nini sigoji. Na sikuogopi Ruto sasa. Ruto sitakuogopa. Hivyo venye umekuja umedanganyana hapa ati sijui nini na nini. Uongo yako tumechoka nao na sikuogopi kama nini Kagikuyu.
Haya. Nimesikia jamaa. Asante sana wana spika. Tuko na huzuni lakini tena bado tuko na furaha katika nchi yetu ya Kenya. Maanake tuko na huzuni na bado tuko na furaha. Kenya wanasherekea. Yaani since kumekuwa na electrical commissioners, tunaanza na Kivuitu, tunakuja kwa Hassan. Leo tunasherekea Chebukati. Nilisema tangu hapa kwa bunge pale kwa kiwanja, wakasema mimi nadanganya. Nilisema Chebukati amekufa, wakasema mimi ni propaganda. Usiku wa manane alisema Chebukati amekufa na wataki kusema, wakasema mimi ni mlevi. Chebukati amekufa ama hajakufa? Amekufa ama hajakufa? Amekufa. Nimeona leo town city center watu wanasherehekea kidogo, lakini celebration inakuwa kidogo, lakini tuna Mungu. Lakini wewe Kisumu naona mpaka ameshawekewa mpaka coffin